Baada ya dakika 90 kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mwalimu shabiki kindakindaki wa Yanga, mtu ambaye anaongoza kwa kuwa na tambo, mtu ambaye ana maneno ya kujiamini kupita kawaida, na amekuwa akitoa ahadi ambazo ni za hatari kiukweli, huwezi kuzinukuu kama ukiamua kutekeleza kwa namna ambavyo anaiamini Yanga yake hii ambayo imemfunga KMC leo magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi anaweza akatakiwa kupewa ulinzi kwa namna kauli zake anazozitoa. Huyu hapa ni mwalimu wa Yanga anatoa maoni yake kuhusiana na ushindi huo.
Atisha ni wako wawili duniani mzee baba. Kuna yule kule mzee baba na Fiston Kalala Mayele. Masai mwenyewe kwa maisha yake yote hajawahi kugawa ng'ombe Masai. Nenda vijijini, mimi nimekaa kijijini. Masai kampa ng'ombe Mayele. Yaani Masai anakata nyama. Wewe ushawahi kujiuliza? Masai anakata nyama? Ndo wale. Kwa maana yake mimi nilimpa mke mzee baba. Mke wangu mchukue, si ndio? Kuna wengine watampa hata inchi. Mimi nakwambia kwa tu serious na nchi. Huyu ndo Fiston Kalala Mayele ambaye tunamhubiri kila siku. Huyu ndo mfungaji bora wa nchi hii. Huyu ndo mtu wa kwanza kumpiga mtani. Uongo kweli? Ngao jamii kaza dakika 11, uongo kweli? Kwa huyu mtani manake ujiandae. Sisi tuna mechi tatu za kutangaza ubingwa. Mechi ya kwanza tunachukua pointi 3, mechi nyingine ya Azam tunachukua pointi 3, mtani tarehe 30 mwezi wa 4. Nikikushika ni sasa na Kibaka Ibasimu Kariakoo, atasauliwa, atakatakatwa, nikikukamata hapa taifa ndo utadisia. Lakini ndugu zangu tumesema, si ndio? Nyie mnasema SureBoy huyu mnamuona kabisa SureBoy kabisa, nyie mnakaa ndio habari, mna shida gani nyie? Nchi hii kuna makingo SureBoy. Tu wenyewe tumempata kwa bahati mbaya. Babake ni Mbrazili, mamake Mhispaniola. Amekuja kwa bahati mbaya kutoka Tanzania. Amechukua uraia wa Tanzania. Na nyie timu ya taifa mtaki kumuita. Nyie mna shida gani? Kuna kiungo kama SureBoy katika nchi hii baba. Si ndio? Nyie waandishi, undeni timu yenu, alafu na timu yake King Poison mcheze. Kama timu yake itashinda. Haiwezekani ukamwacha SureBoy. Haya basi mpeni basi uraia Mayele kama mtaki SureBoy. Sasa Mayele na yule Rastamani wanafanana? Magoli 11, assist 3. Ndio kavunja rekodi katika nchi. Hakuna striker kama yeye. Miaka 30 imepita. Hakuna mwenye goli 11 assist 3. Ndio huyo Fiston Kalala Mayele. Ana goli la penalti yule mzee baba. Na sisi tunasema ndugu yangu, wewe Paulo Pogba umeandika barua, unataka kuja Yanga, si ndio? Lakini mmemuona pale kati kuna mtu anaitwa Yannick Libanga Classroom. Leo kapiga pasi trilioni 5,000, umemuona? Au unaandika tu barua unataka kuja kwa Yanga bahati mbaya? Si unanielewa? Wewe ndugu yangu Victor Adebayo umemuona Chico Ushindi? Kapiga kombora hapo na Mbagala. Kuda dadake. Kwa mara ya kwanza kombora hapo na Mbagala. Mpira ndio kupasuka lakini tukafie. Hiyo inaitwa Chico Ushindi mzee baba. Ndio huyo winga wa kimataifa kutoka Kongo. Ndio huyo ambaye atakuja kumsujudu. Lakini GSM kwa sifa zako na wewe ndugu yangu, mzee wangu, mimi nakupenda sana, si ndio? Ukimleta Mo Salah, ukimleta hapa pembeni wa Chico Ushindi, hapa una Mbappe, si umeelewa? Hapa katikati una Pogba. Ni nani atatuzuia? Kwa sababu timu yenyewe hii tu inafunga timu zote. Hamna msimu wale pona, timu zote zimefungwa nchi hii. Nani asiyefungwa nchi hii? Nani anyosha kidole aseme mimi sijafungwa na Yanga msimu huu? Ni nani? Hayupo. Kila mmoja apigwe kulingana na ugonjwa wako. Mtani, mtani, mtani nakwambia. Kesho mtani, matokeo yako ni mawili. ASEC ya kufunge au ufungo na ASEC Mimosas. Mtani matokeo yako kesho ni mawili. Ufungo na ASEC Mimosas au mtani au ASEC Mimosas akufunge wewe. Kesho nakuomba mtani acha kuzurura. Njoo hapa tucheze ligi tumalize mzee baba. Ajulikane nani mwanaume. Akiongoza hata siku moja, nasema hivi. Akiongoza mtani msimu huu hata kwa sekunde moja. Hata kwa sekunde hii. Hiki kichwa hiki mkichukue.